Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga *148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amesema maonyesho ya 42 ya kimataifa ya wafanyabiashara yamekidhi viwango vya DITF kwani yamewahusisha wafanyabiashara wazawa na wa kimataifa. Akizungumza Julai 4 wakati akimkaribisha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutoa hotuba yake, Mwijage amesema maonyesho hayo yamehudhuriwa na wafanyabiashara wa ndani 2900 na wa nje 500 kutoka nchi 33.
Maonyesho haya ni ya kipekee. Ni ya kipekee katika ukanda huu wa Afrika kutokana na kukidhi viwango na miongozo ya taasisi ya waandaaji wa maonyesho haya UFI, ambayo mwandaaji wa maonyesho haya TanTrade ni mwanachama wake. Katika maonyesho haya, jitihada za makusudi za kujenga sekta binafsi ya Kitanzania iliyo imara zinaonekana. Tunao wajasiriamali na wawekezaji kuanzia wadogo sana, wadogo, wakati mpaka wakubwa. Wote kwa weledi na ustadi mkubwa wanaonyesha kazi zao. Maonyesho haya yanakutanisha sekta kuu mbili zinazotegemeana katika ujenzi wa uchumi wa taifa: sekta ya umma kwa upande mmoja na sekta binafsi kwa upande wa pili. Sekta ya umma kama kinara mkuu wa uboreshaji wa mazingira ya ufanyaji biashara na uwekezaji, taasisi zake zote ziko hapa kuwahudumia wananchi na kuwasikiliza. Kwa kutaja sifa kidogo za maonyesho haya, maonyesho haya yamekutanisha makampuni zaidi ya 2900 ya Kitanzania, makampuni zaidi ya 500 kutoka nje ya nchi na nchi 33. Nawashukuru mabalozi kwa kuzishawishi kampuni zenu zikaja kwenye maonyesho makubwa haya ya kimataifa ya Dar es Salaam. Asanteni sana.